Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baadhi ya wajasiriamali wadogo wadogo katika mikoa ya Kusini, Lindi, Ruvuma na Mtwara wameiomba mamlaka ya chakula nchini TFDA. Wakizungumza Novemba 16 mwaka 2018 katika mafunzo ya teknolojia mbalimbali za usindikaji wa bidhaa yaliyoandaliwa na shirika la viwango nchini TBS, wamesema changamoto hiyo inafanya washindwe kufikia katika masoko ya kimataifa, kwani walaji wamekuwa wakihoji nembo ya kutoka TFDA.
Nilikuwa naomba serikali pia kwenye TFDA wangekuwa wanatuwekea alama kama TBS, maana hata mnunuzi anaponunua ukimwambia kwamba nina TFDA wanakuwa wanakataa, maana haina alama yote ya TFDA. Yaani wewe unakuwa tu na certificate zako, wengine hawajui kama hii imepitia TFDA. Sasa napo serikali ile wangeliangalia ili watuwekee alama kama TBS.
Maeneo tunayoishi, hakika mazingira tunayofanyia kazi bado hayakidhi. Lakini niseme tu kwamba kikubwa ni kwamba yale mazingira ambayo tunayafanyia kazi yanasababisha hata ujasiriamali wa watu wetu unakuwa wa chini, ni kwa ajili ya viwango.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amewataka watendaji wa mamlaka kuwatembelea wajasiriamali kuona mazingira yao ya kazi na kuwashauri ili kuboresha bidhaa zao zifike soko la kimataifa.
Mazingira yao tukiwashauri ni namna gani wafikie hivyo viwango. Maana yake ni kuondokana na dhana ile ya utendaji wa kamata kamata, ile dhana ya utendaji ya kipolisi polisi, kwamba wewe kama mamlaka ya udhibiti unakaa pembeni kumsubiria, mimi ngoja namuona yule, si anajifanya anajua, subiri aje sokoni. Akija sokoni, uko wapi? Bidhaa zako hazina viwango, rudi. Tukienda kwa dhana hiyo, tunakatisha tamaa, tunafifisha jitihada za wajasiriamali, tunafifisha jitihada.
Ni kweli kwamba tuna upungufu wa wafanyakazi TBS. Kwa mfano katika zoni hii ya kusini, mikoa mitatu hii Lindi, Mtwara na Ruvuma, tuna wafanyakazi walioko hapa ni watatu hapa makao makuu, na katika vituo vya mipakani nadhani wako kidogo sana, wawili kwenye kituo cha mpakani hapo na Msumbiji. Sasa ni kidogo, tungependa tuwe wengi zaidi waweze kuwafikia wajasiriamali popote walipo. Lakini hata hivyo tuna taratibu ambazo zinaeleweka. Mjasiriamali yote ambaye kweli kajitambua kwamba ni mjasiriamali na anapenda kuwa na bidhaa bora, kuna taratibu ambazo tumezipanga. Aende SIDO, akifika SIDO atamuassess, ataonyeshwa, ataelekezwa jinsi gani ya kuwa na kutengeneza bidhaa bora, hatua zile taratibu mpaka akifika kule anapewa barua na kuja kwetu. Ziko taratibu tumezipanga.